Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, ni muda mzuri sana, tuko maeneo ya Chalinze Bagamoyo, tuko na yule msaga sumu anayezisaga zile sumu. Brother, habari yako?
Poa vipi bwana?
Hongera kwanza kwa show nzuri sana ambayo umeifanya pale.
Kawaida yangu hivi.
Bwana, legend ni kuita hivyo wa Singeli all the time. Singeli inaanza, Msaga Sumu alikuwepo mpaka Singeli inapofikia to the worldwide, Msaga Sumu yupo. Labda ni kipi ambacho kinakufanya kila siku uwepo kwenye gemu na hata show zinapotokea kama hizi za serikali lazima Msaga Sumu aitwe?
Kwanza nidhamu, kuwa na maiti mingi, sababu ukiangalia kana Singeli mimi naweza nikasema ndo na hiti nyingi. Kwa hiyo lakini kikubwa naweza kusema tu heshima, kumheshimu mdogo, kumheshimu mkubwa. Yale aliyotangulia, uliomtangulia, uliomzidi, aliyokuzidi, kuheshimu. Hiyo ndio jambo la msingi sana, unakaa muda mrefu kwenye game na pia kwenye tungo nyimbo, yani utunzi. Kumbe kama unavyosikia serikali unapenda sana manzira ya nyimbo zao, wanajua wenyewe. Kwa hiyo hivyo ndio inachangia sana mimi kukaa muda mrefu kwenye game.
Kitu gani ambacho umekipenda baada ya kufanya show Chalinze leo kwa mashabiki ambao the way walivyokupokea?
Eba Chalinze sina deni nao. Chalinze mimi organic kijaga huku.
Msaga Sumu hana deni.
Sina deni. Na mimi yani kiukweli labda mimi ndo wananidai, lakini kwao wametisha sana.
Wamecheza sana.
Wanatisha sana. Chalinze wana vibe sana. Hapo wanapenda muziki.
Labda sababu zilizopelekewa leo Msaga Sumu kuitwa hapa, tunaona sherehe za Mwenge hizi, Ridhiwani ndo mbunge wa huku na tunajua vitu kama hivyo. Unajisikiaje hasa kushiriki katika hizi sherehe?
Najisikia raha ukiangalia kama Ridhiwani ni mbunge, waziri ambaye anajali sana vijana, mwenyewe kijana. Kwa hiyo tunamsupport akiwa kama mbunge wa huku Chalinze. Lakini tumetoka Dar kwa sababu yake tunakuja kumsupport.
Ndio.
Kwani kutoka tunavyoishi nao ambaye viongozi ambaye hawana majivuno, sisi kwetu tunasikia furaha sana.
Lakini Msaga Sumu tunashangaa, unaona unatoa ngoma zako tu zinaondoka, lakini hakuna collab na wasanii wa kizazi kipya wa Singeli, wakina J Combat, wakina Dakota, wakina D Voice, Dulla Makabila. Hapa shida ni nini Msaga Sumu?
Hapana, unajua collab ni inategemea na wenyewe. Lakini na ngoma naona mbona Jeti ile pale imefanywa remix ya Amina, imefanya vizuri tu. Chupa lake karibuni natoka. Na tunafanya, unajua shida kumbe collab unajua ni mwenyewe uamuzi. Unajua labda wale bado hajafika wakati wao. Wanya kwa tunaamua wewe nifanye na blaza au nifanye hivi au mimi nifanye na wadogo. Umeona? Kwa watu wengine naona wakati bado, unajua kila kitu kinapangwa. Sasa huwezi jua. Nachoshukuru mimi kumbe magoma anakwenda, hata yao pia anakwenda. Muziki unazidi kukua juu, na ukiangalia kama ulivyosikia Mama Samia tena rais wetu kipenzi kashasema ni muziki wa Kitanzania. Burudani. Mimi najisikia faraja sana. Mama ni ana baya na yeye ndio atudai, sisi tudai.
Labda watu wanasema kwamba underground wanaochipukia kwenye Singeli wana make hit track, let's say mfano J Combat amefanya ngoma moja ambayo imekubaliwa sana, imekuja kwa ukubwa, wanakuwa hawana nidhamu wakishapata mafanikio. Huenda ni moja ya sababu ambayo ufanyi nao collab, ambapo wao ulisema katika mziki huu kuishi misingi ni nidhamu.
Yani ujue mimi ukweli wala dogo sijakaa nao na sijajua nidhamu yao vipi. Tunakutana tu mara moja mara mbili. Cha kusema kumbe msanii kama ngoma imehiti pale pale atakao uongeza ubunifu upate ngoma zingine ambaye muziki kuendelea. Ndio nidhamu nisemea. Humo naye pia kwa nidhamu. Ukishapata hiti moja inabidi ufanye utulize kichwa, upate hiti ya pili, upate hiti ya tatu. Unakaa refu. Lakini ukipiga hiti moja tu hivi kama unalewa mashow nini, kuna muda mwingine na kwa sometimes maiti yanakuwa yanapungua, wewe bado unakuwa unayumba. Lakini unapokuwa na maiti mingi, mfano mimi sio leo. Toka enzi ya Mama Kambo kwa rafiki wa kweli, Kimanzi Chana unakuja, Babu wa Ruanga, Dodo Kilangu. Si umeelewa kitu gani? Unakutana na mashine, shemeji. Si umeelewa? Kwa hiyo nakuwa bado siko na mahiti mingi. Kila ndio maana hapo unaona kile ni kanyaga wanayo.
Mm.
Na kanyaga popo wanayo. Na wanaambia nisishuke niendelee tu. Hiyo yote ni maiti na nidhamu, kuwaheshimu wale pale washabiki wanao Bennett kwa Bennett, na pia ndio hivyo. Ukiona kwa sasa wengine naona watu wengi sana wakishapiga maiti wanajisahau, labda kujisahau kwenye hiti, kulewa na show, hiyo ndio inachangia.
Wanasema kwamba Msaga Sumu amefanya hit track nyingi sana, Shemeji, Mwanaume Mashine, lakini Mwanaume Mashine ndio ngoma ambayo ameshindwa kutoa hiti nyingine kuifunika Mwanaume Mashine, kwa sababu akifanya show Msaga Sumu, angalia ngoma yake ya mwisho anaulia na ipi? Mwanaume Mashine. Unakubaliana na hii kauli?
Amna, sikubali nao. Kwa sababu gani? Umeona hapa mfano nilipiga ngoma mpya hapa ya Nyungu. Watu wameitikia, lakini haijui ngoma na hata sijaachia. Lakini umeona nimeimba nao. Nimepiga popo hapa. Sio umeelewa? Watu wameruka nayo. Nimepiga kitu gani hapa? Watu nimepiga maua hapa.
Ile napenda kwa sababu ile pale ina heshima fulani, kumbe naweza nikataja rais wetu, kamtaja waziri kama Ridhiwani. Ndio maana ngoma naipenda. Unajua mimi hapa naweza kusema nacheza na hawa, kumbe kuna viongozi wamekaa wanatusikiliza. Kwa hiyo mimi napenda kuipiga ngoma ya mashine kama mwisho mwisho kutokana na viongozi niwaweke mule, kama vile tunakushukuru Mama Samia, tunamshukuru Ridhiwani, mashine. Kwa kwanza wanazifanya, ila tunakuelewa. Kwa hiyo ndio napenda sana kuweka ngoma mwishoni.
Hivi tuelezee labda leo tupe hii exclusive Msaga. Unajua watu the way wanavyoikubali ngoma ya mwanaume mashine na wanaume wanavyoimba sana, hata wanawake kuna maana yao wanakuwaga nayo kwamba mwanaume mashine. Unajua zile. Labda ulikuwa unamaanisha nini hapa mwanaume mashine? Ulikuwa unamaanisha mashine gani?
Ndio hapa niliporudi tena, kumbe tunakupongeza rais wetu. Unajua ukiangalia kama rais wetu Mama Samia halali. Analala. Ridhiwani analala. Unajua mashine kufanya kazi. Wewe mwenyewe umeona kama wewe unaweza ukatembea hapa kutwa mzima au kama unatafuta watu kufanya interview nini uchoke kwa kazi yako. Ile tu pia mashine. Mimi enza kigodoro kwa ninakaa masaa mawili matatu jukwani. Yaani sichoki.
Hii ni mashine.
Mashine. Hata unajua mimi napenda kuweka mafumbo lakini watu wenyewe ndio unajua tena bongo. Uwezo kembebe wakapindisha hivi. Kwa vitu kama hivyo shangai.
Lakini watu ulizipata hizi comment, wewe Msaga Sumu unatimbiaje nyimbo za kuombea mwanaume mashine?
Nyingi sana, nyingi sana.
Ilikukata labda?
Na hadi bungeni nilizungumziwa. Lakini Zungu akasema katajwa Kichuya, katajwa Msuva. Amuelewi?
Sawa, Msaga Sumu upo kwenye ndoa ndugu yangu?
Mimi toka ndoa yangu mimi sasa na miaka kama 16, 17.
Miaka 16.
Toka enza kigodoro mimi nimeoa. Toka enza kigodoro mpaka leo mke wangu ninaye.
Naweza nikasema msanii wa Singeli ambaye amedumu kwenye ndoa hakuna.
Kabisa hakuna miaka 15, 16 zaidi yangu mimi. Na bado niko naye na familia na watoto wanasoma na niko Chanika.
Wasanii wa Singeli unawashuhudia lakini wanavooa hapa kati.
Sana sana.
Kama nani?
Wasingeli nilimwona mmoja tu ambaye makabila uongo zambi.
Ambao ushaona wameoa. Alivyomuoa Zaylissa.
Ya. Kwa sababu najua ndoa zao lazima wanialike. Lakini kwenye ndoa bado hamna mtu alinialika. Ila najua wanaishi na watu kama wake zao ambaye wamechuma nao, ambaye mfano kama Sholo Mwamba. Naamini ana mpenzi wake yule. Sijajua kama mkeo au vipi, lakini ana muda mrefu sana yuko naye mpaka leo hii. Sasa
Hivi ni kwa nini wasanii wanakuwa hawawezi kudumu sana kwenye ndoa lakini Msaga Sumu una miaka 10 na kwenye ndoa?
16.
Dulla Makabila amelishindwa hilo.
Hilo kutokana kwanza, unajua ndoa ndoano. Na ndoa mpate mtu anakupenda au mnaopendana, picha naanza. Lakini niliwahi kuoa, mimi nilioa kabla sijawa msanii. Wewe kabla sijawa msanii. Na akili yangu pia inachemka. Na maana kama ningeoa kabla msanii, nimetembea mchi mzima. Na maana kama ningemsaliti ningemsaliti tu. Nishapata mafanikio na uchukua na ile ni akili yangu kwenye kichwa cha mtu. Mimi niona mwanamke ambaye ananifaa, kumbe ananipenda na mimi nampenda. Tumeamua kuishi hivyo. Hamna kingine zaidi ya upendo.
Hivi Dulla Makabila ameonekana kutamani kurudiana na Zaylissa, which ni mwanamke ambaye aliingia naye kwenye ndoa, wameachana na akaolewa sehemu nyingine. Wakati yupo Zaylissa kwenye ndoa, Dulla alisema mwenyewe kwa maneno yake kwamba na bado nampenda Zaylissa, hata kama akiachika kule kwenye ndoa niko tayari kurudiana naye. Na tunaona Zaylissa sasa hivi kilichotokea, japokuwa hatupendi, hata Mwenyezi Mungu pia hapendi kuona ndoa imevunjika. Unaweza ukamshauri nini Dulla Makabila kutaka kurudiana na Zaylissa baada ya kutoka kwenye ndoa Haji Manara?
Dula uzuri wake mimi mdogo wangu anasikiza sana. Mimi nitamwambia, nitamuuliza kwanza. Nitamwambia kumbe unajua mimi sio mtu mtandao na siasa yetu kama nasikia sikia. Lakini Dula uga mtu mmoja kunisikiza sana. Nitamwambia kwanza nipate uthibitisho, kaachika umeachana kweli au moja hiyo. Lakini pili mimi nitamshauri. Japo mapenzi naye hashauriki. Nitajaribu tatizo ni nini? Kwa sababu unajua unapokumuoa wewe wakati kule ndoa imeharibika, yule mtu aliyomuoa ameachika. Moja kwa moja atakwambia tu ndoa imevunjika kwa sababu yake huyo. Hata kama inaweza kwa husika. Unaona, kwa sababu najua baba hamna hujachuma kama mapenzi. Wewe mwangalie tu awala mfumo wetu awala hapo, uangalie shughuli yako. Awala tu hiyo. Hawakujui kwenu unafanya nini? Utapiga hapo kama mwizi. Sasa je mke, je mchumba? Umeelewa? Kwa mimi Dula ni mdogo wangu na ananisikiliza. Uongo zambi. Mimi ananisikiliza wanangu. Ni wadogo zangu. Nitamwambia nijue kwanza kweli au sio kweli. Lakini ikiwa kweli nitanishauri kitu ambacho cha kibusara tu.
Kwamba amuoe tena.
Hapana, nitamwambia mbaya. Yaani ni mbaya. Najua yani licha matapishi tu.
Matapishi arudiwi.
Kitendo cha kutoka kule ujue kule katoka inaweza kama ametoka sababu yake yeye, hiyo ndio ninachogopa mimi kumbe hata kama hajahusika yeye. Kule moja kwa moja atasema bwana huyu kaache kwa sababu ya huyo. Japo maskini ya Mungu hahusiki. Kwa mimi nitamshauri kwamba vitu hivi kanavyo mbali. Japo mapenzi nakwambia tena kumbe ni magumu Ni ngumu mtu kukuelewa, lakini nitajitahidi.
Kwamba unamaanisha kwamba Dulla anaweza kuingia kwenye matatizo labda na Manara kama akirudiana Zaylissa, kwamba ikasemekana huyu Dulla ndo kafanya yote.
Hata kama hajafanya, mfano wewe tu nikuze wewe, mimi na mke wewe nikuze wewe, nikuze mfano wewe, mimi na mke wangu hatuelewani, silali usingizi, hapo pap na sio na wewe, mimi nafikiriaje? Moja kwa ndio maana yake, hata kama usiki.
Mimi ndo chanzo. Maana comments nyingi za watu wanasema Dulla mganga wake amlipe hela, mganga kafanya kazi kwa.
Umeona kazi? Kwa maana hapo. Kwa hata kama usiki unashika hivyo. Sasa hiyo ni ubaya kwa jamii, watu wanakuona. Unajua wapo wanaofurahia, lakini wapo wengine hawapendi kwa sababu watu wanajua uchungu wa ndoa, watu wanajua. Mimi nimekaa kwenye ndoa miaka 16, naelewa. Naelewa uchungu wa ndoa. Sio mimi Dulla mwenyewe demu tu akikusaliti naye anajua shughuli yake.
Lakini Dulla nasikia yuko studio sasa hivi mbioni kutoa ngoma.
Tunaisubiria ngoma tusikilize.
Wewe mwenyewe unaisubiria.
Naisubiria nisikilize. Ngoma mpya kutoa yeye.
Bwana kwamba atawaimbaje huko ndani.
Ndio yeye anatansia anaimba na.
Lakini unamkubali kwenye mambo ya storyteller Dulla.
Ah, Dulla kuna sio tena shida, ni mtunzi mzuri. Dulla ni mtunzi mzuri, anaimba vizuri. Dulla msijakana muda mrefu, lakini mnamshauri anaelewa. Kama asabi nikitoka hapa nitampigia simu. Akipokea nitamwambia kama hiyo ngoma unaimba kwa sababu ya mtu kuachika, achana nayo.
Kwamba ngoma kama naimba Zaylissa kuachika.
Achana nayo. Kama unaimba kwa watu muziki wako uendeleze vizuri.
Unakumbuka ile ngoma ya mzungu ile ilivyoleta kizazi?
Ila alimba, lakini mimi nilikuwa mimi uzuri wake kumbe anishirikishi kwa sababu anajua mimi siwezi kumruhusu kitu kama kile.
Kwamba ile ngoma usingemruhusu aiachie.
Asingeachiwe. Naimbaje hivyo? Uweze kuimba mtu.
Hivi huenda ajitafutia matatizo labda.
Ukiacha matatizo tu, washabiki wako kuna wengine wanaopenda, wengine hawapendi. Acha kwa washabiki. Washabiki wako tu wenyewe, kwa sababu ushatengeneza muziki wako, unakubalika, umeona? Watu wanakuelewa kama hivyo mama mwenyewe anakuelewa, rais wetu. Kwa hiyo kuna vitu vingine unajishushia mwenyewe. Kwa mimi kama mimi, kwa mdogo wangu, nitamshauri vitu vizuri. Na anajua kwamba anipingi.
Msaga wa kumalizia, hivi wasanii wa Singeli wanavyoimba na wa Bongo Flava wanakuwa hawajatoka kwenye misingi ya Singeli labda?
Kwa kufanyeje?
Mfano J Combat alivyoimba na Ibra na Bade.
Nzuri. Mimi ndo mtu wa kwanza kuimba na Bongo Flava. Ni mimi shaimba na Juma Nature enzi hizo.
Wewe ndo mtu wa kwanza kumbe.
Kuimba na watu na hawa watu wa Bongo Flava. Juma Nature. Saa Nature kwa kipindi hicho mimi nimpiga naye mix.
Kuachana kina Meja Kunta.
Achana nao kabisa. Mimi ndo nimeanza. Nakupa hiyo. Najua una nipige ile piga na kiuchifu. Piga Tundamani. Sio naelewa. Piga na Kasimu Ganga, piga na Madii. Sijui kama piga na Chege.
Hivi katika Ali Kiba, Harmonize, Diamond, yupi hapa ambaye unatamani kumuimbisha Singeli afu aondoke?
Wote tunatamani. Wote tunatamani kutokana wale pia wana muziki wao wa dunia yao.
Kuna process ambazo ulishawahi ku approach labda hata kuwatumia beat?
Hapana, uongo zambi. Mimi nikiwataka naondoka mwenye mguu wangu mguu wao. Bwana wewe ingiza hapa. Sababu anajua kwa muziki mimi na mchango gani kwa Singeli. Kwa hiyo hawezi kunikataa.
Legend wa Singeli.
Na uzuri wake naona majivuno. Ni wanangu naishi nao. Kama Harmonize akanikuta brother vipi fresh. Kumbe watu ambao niko nao vizuri.
Sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako brother Meja Kunta, umetuheshimu sana. Cha kumalizia kwa mashabiki zako.
Kuta msaga sumu.
Msaga Sumu, kwa kumalizia kwa mashabiki zako, nisamee sana brother.
Ah, huo siwaze sababu najua ni binadamu.
Yes.
Pia Meja umemtaja kwa sababu ni mtu wa Singeli pia. Si mbaya.
Ah, Meja ana kitu huyu. Meja wewe, Meja wewe kuna kitu umefanya wewe.
Inabidi umtafute pia. Umtafute kutoka mimi
Haiwezekani niko na Msaga Sumu nataja Meja.
mwanangu huyo damu yangu.
Sema mmefanana upande fulani.
Yaani wewe uko sahihi kabisa.
Mpaka pengo hilo. Hivi baba, tatizo la pengo hilo ilikuwa nini shida?
Tutaongea siku nyingine.
Kweli? Nikushukuru.
ST Bongo, nyumbani kwanza.